Wale ambao mnafuatilia dunia kwa hivi sasa, trendi kubwa ni uapisho wa rais mteule wa 47 Marekani Bwana Donald Trump. Ni dakika chache sana rais huyo ataapishwa pale nchini Marekani, na uapisho wa mwaka huu unatajwa kwamba ni moja kati ya uapisho wa aina yake, ni uapisho wa tofauti kuliko uapisho mwingine ambao umekuwa ukifanyika pindi marais wanapobadilishana pale nchini Marekani. Kimsingi uapisho wa Rais Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 ulikuwa unatakiwa ufanyike kama kawaida nje ya majengo ya bunge la pale Marekani upande wa magharibi, lakini mwaka huu uapisho huu umehamishiwa ndani kutokana na hali ya hewa ya Washington ambayo ni mbaya, yani viwango vya joto vimekuwa ni chini ya sifuri. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea rais huyu wa 47 wa Marekani aweze kuapishwa akiwa ndani. Sasa baada ya kula kiapo cha kuiongoza Marekani, rais huyo atalihutubia taifa kwa mara ya kwanza kama rais wa 47 wa Marekani, na baada ya hapo Bwana Biden pamoja na mke wake Jill watamkaribisha Donald Trump pamoja na mke wake Melania Trump kwenye dhifa ya chai na kahawa katika ikulu ya White House, na hapo ndipo itakuwa ni bye bye. Tumeona rais aliyepo madarakani ambaye anamkabidhi Donald Trump leo madaraka yake ni kwamba walipanda kwa mara ya mwisho kabisa ile ndege ya rais wa pale Marekani, walipanda jana. Tuliona pia huyo Jill pamoja na Joe Biden wamepanda ndege hiyo, na of course ilikuwa ni mara yao ya mwisho kabisa, hawawezi wakaipanda tena hiyo ndege. Na jambo jingine tumeona Kamala Harris ambaye huyu alikuwa ni makamu wa rais wa pale Marekani, yeye pia tayari alikwisha kuaga watu, na tumeona Rais Joe Biden naye amefanya vivyo hivyo, kuwashukuru kampani yake aliyokuwa nayo, lakini kuelezea namna ambavyo alikuwa amejipanga kufanya majambo makubwa katika taifa la Marekani. Lakini kwa bahati mbaya zaidi dunia inaona ni kama rais fulani ambaye amekuja kuiaibisha Marekani ambao ilikuwa imeweka sifa zake katika kipindi cha miaka mingi zaidi. Sasa bwana, moja kati ya viongozi ambao walikuwa wamezungumza kwa kujiamini sana kwamba angeweza kuhudhuria kwenye sherehe za uapisho wa rais wa 47 wa Marekani ni pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY, ambapo yeye mwenyewe alichapisha mabandiko kibao kwenye mitandao huko, lakini kwenye mahojiano na vyombo vya habari alisema naye atahudhuria katika uapisho huo. Subutu, nani akuite uende kushuhudia uapisho wa rais ambaye ameingia madarakani kwa kuchaguliwa na raia, wakati yeye tunafahamu yupo pale kama rais kwa kutumia ile martial law. ZELENSKY alitoa uongo kuhusu kwenda kwenye sherehe za kuapishwa kwa Trump, akisema hata kwenda huko kwa sababu ana mambo ya kufanya nyumbani. Maneno haya hayatoki kwenye nafsi yangu, no, yanazungumzwa na msemaji wa mambo ya nje wa pale Urusi anaitwa Bi Maria Zakharova. Anasema rais wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY amesahau kwamba aliomba kwenda Washington nchini Marekani mara tatu na walimkatalia. Kwa hiyo hatoweza kuhudhuria katika sherehe hizo za kuapishwa kwa rais wa 47 wa Marekani. Moja kati ya pigo jingine kizazi kabisa hili, na wengine walikuwa wanaona kwamba pengine kama Volodymyr ZELENSKY angehudhuria katika uapisho huo ingekuwa ni kama taa fulani hivi ya kijani ya kuonesha kwamba rais mteule anaweza akawa na mashirikiano ya karibu na rais huyu wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY, lakini ukweli wa mambo unakuwa ni tofauti zaidi. Na ifahamike Bwana Donald Trump anakuwa ni rais mwenye umri mkubwa zaidi kuapishwa, lakini anaingia katika historia ya Marekani kuwa ndiye rais wa pili kuongoza kwa muhula mmoja kama rais kutoka madarakani na kisha kurejea tena katika ikulu ya White House. Aliwahi kufanya hivyo Grover Cleveland, ilikuwa ni mwaka 1893. Kwa hiyo ushindi wa Bwana Donald Trump una vitu vya tofauti tofauti kidogo ambavyo watu wengi inawezekana pia wakawa wanashangazwa navyo. Sasa kama kawaida, ndugu yenu hapa Alex William Mvinge, familia yenu, nimekuwa nikijaribu kufanya vitu ambavyo vitawafanya na nyie mkawa mnapata knowledge na kujua vitu tofauti tofauti kuhusiana na uchaguzi huu, lakini pia uapisho wake. Donald Trump anaapishwa kama rais wa 47 wa Marekani. Hili jambo halipingiki, na huu ni utaratibu wa Marekani kwamba huwa wanamwapisha kiongozi Januari 20. Yaani kila rais ambaye anaingia madarakani ni lazima aapishwe Januari 20.
Kwa hiyo huu ni utaratibu tu wa kawaida, lakini jambo ambalo linaonesha kuna utofauti kidogo uapisho huu na uapisho mwingine ambao umepita ni kwamba huu unatajwa kwamba ni uapisho ambao utashuhudiwa na watu wengi zaidi, yani wale ambao watashuhudia live on the spot, achana na wale ambao watafuatilia kwenye vyombo vya habari pamoja na mambo mengine. Kwa kawaida nikupe tu hii, chaguzi nyingi za Marekani zikimalizika, basi uapisho wake huwa unakuwa unaangalia zaidi masuala ya ndani ya Marekani. Kwa hiyo huwa hakuna viongozi wengi sana ambao wanaalikwa kwenda kuhudhuria hizo sherehe za uapisho, lakini bwana Donald Trump anaweka historia kwa kuwa amealika viongozi wengi zaidi wa kigeni ambao wanashiriki katika tukio hili muhimu. Viongozi wa mataifa mbalimbali wamejitokeza pale Washington DC nchini Marekani kwa ajili ya kushuhudia kuanza kwa utawala mpya wa taifa hilo la Marekani. Nani ambaye anahudhuria? Nani ambaye hahudhurii? Hili ni jukumu langu Alex Guido Mvinge kuwakumbusheni hapa. Wale ambao wanahudhuria ni pamoja na rais wa Argentina anaitwa Javier Milei. Yeye amethibitisha kwamba atahudhuria hafla hii ya kuapishwa, na Trump amekuwa akimuunga mkono Milei akimtaja kama mtu ambaye anaweza kufanikisha mafanikio ya Argentina. Na ifahamike huyo Javier alimtembelea Donald Trump katika makazi yake ya pale Mar-a-Lago mwezi Disemba mwaka jana. Kwa hiyo huyu anahudhuria. Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Italia, anatarajiwa kuhudhuria ikiwa ratiba yake itamruhusu. Pia ni mshirika wa karibu sana wa rais mteule na mfadhili wake mkuu Elon Musk. Kwa hiyo huyu naye anatajwa kwamba anaweza kaenda. Tunamweka hapa rais wa Ecuador anaitwa Daniel Noboa. Yeye kwanza alipongeza ushindi wa bwana Donald Trump akisema ni ushindi kwa Marekani ya Kusini. Pia Noboa anakatisha kampeni zake za kuchaguliwa tena kama rais wa pale Ecuador na amesema atahudhuria hafla za kuapishwa kwa bwana Donald Trump. Nayib Bukele, moja kati ya vijana ambao naambiwa wanaishi maisha mazuri sana, marais ambao wanaishi maisha mazuri sana duniani kwa hivi sasa ni pamoja na rais wa El Salvador anaitwa Nayib Bukele. Hajatangaza, lakini huenda akahudhuria. Kwa sababu za kuhudhuria ni nini? Ana urafiki mkubwa sana na Donald Trump Jr. ambaye alimwalika Bukele kuhudhuria kuapishwa kwake Julai mwaka 2024. What a mission! Mwingine ambaye anatarajiwa kuhudhuria ni waziri mkuu wa zamani wa Poland, anafahamika kama Mateusz Morawiecki. Yeye anatarajiwa kuhudhuria katika hafla hiyo kama kiongozi wa chama cha kihafidhina kule Ulaya. Kwa hiyo huyu anatarajiwa kwamba naye atahudhuria. Viongozi gani wengine ambao wanatarajiwa kuhudhuria? Kiongozi wa chama cha Vox nchini Hispania anaitwa Santiago Abascal, lakini pia Andre Ventura huyu anatoka pale Ureno, Eric Zemmour wa kule Ufaransa, huyu ni kiongozi kutoka chama cha Reconquête ambaye huyu anatarajiwa pia naye kuhudhuria katika uapisho wa bwana Donald Trump. Viongozi ambao hawajakuwepo je, na wana ushawishi gani duniani? Narendra Modi, waziri mkuu wa India, hatashiriki, lakini atawakilishwa na waziri wa mambo ya nje anafahamika kama Jaishankar. Lakini Xi Jinping, rais wa taifa la China, maadui kabisa wa Marekani, hataweza kwenda huko. Badala yake atawakilishwa na naibu wake anafahamika kama Han Zheng. Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, hata kuwepo kwa sababu ya hotuba ambayo alitoa hivi karibuni ambayo inashutumu taifa la Marekani kwamba wamekuwa wakifanya mambo mengi sana ya kishenzi. Joao Bolsonaro, rais wa zamani wa Brazil, yeye hawezi kuhudhuria kutokana na kizuizi cha kisheria kinachomzuia kusafiri nje ya nchi. Mke wake Michelle Bolsonaro atawakilisha familia hiyo. Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, hajapokea mwaliko. Uingereza itawakilishwa na balozi wake nchini Marekani. Ursula von der Leyen pamoja na NATO. Mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen pamoja na wanachama wengine wa NATO hawajapokea mialiko. Mnajua ni kwa nini? Marekani anasema mimi sio muumini sana sasa hivi wa NATO. Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, hajapewa mwaliko, lakini kiongozi mwenza wa chama cha mlengo wa kulia cha ADF anafahamika kama Tino Chrupalla, yeye atahudhuria katika uapisho huo. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, hata kuwepo, nchi yake itawakilishwa na balozi wake nchini Marekani. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hatahudhuria katika uapisho huo, ijapokuwa haijasemwa kwamba ni nani mwakilishi wa Urusi ambaye atahudhuria katika uapisho huo. Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, hawajatangaza kabisa kuhudhuria katika uapisho wa bwana Donald Trump.
Viongozi wengine ni kutoka mataifa mbalimbali ya Kiafrika ambao hatujaona kama kuna kiongozi yoyote ambaye mpaka hivi sasa kwenye orodha ya wale viongozi ambao watahudhuria katika hafla ya kuapishwa kwa Bwana Donald Trump wametuletea hiyo orodha. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hakuna kiongozi yoyote ile wa Afrika ambaye anaweza kahudhuria sherehe hizo za uapisho wa Bwana Donald Trump. Sababu za kwa nini pengine hawatohudhuria zipo, zinatajwa ni nyingi sana. Kwanza, security status, lakini pili ni sababu za kuhakikisha kwamba anaalikwa yule mtu ambaye ana umuhimu na inawezekana akawa ni karibu sana na huyo rais mteule wa 47 ambaye soon atakuwa ni rais wa 47 wa Marekani. Amealika mabilionea wakubwa duniani akina Elon Musk, akina Mark Zuckerberg, akina Jeff Bezos. Hawa ni miongoni mwa wale ambao wamealikwa kuhudhuria katika sherehe hizo. As we speak ni kwamba tayari rais huyu wa Marekani amekwisha kuwasili katika eneo ambapo shughuli za uapisho zitafanyika, na tutarajie, narudia tena, tutarajie Donald Trump anaweza akatoa hotuba ngumu sana ambayo inaweza ikawa inatoa direction ya utawala wake utakuwa ni utawala wa aina gani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.